Katika maisha ya kila siku ya binadamu, starehe zipo nyingi sana. Kuna ambao wengi wanapenda starehe ya mziki, lakini wengine wengi sana wanapenda starehe ya mpira. Sasa mpira wa miguu una historia yake kubwa sana bana. Leo wacha nikuletee mambo matano ya ajabu yaliyowahi kusababisha mechi kusimama kipindi ambacho wachezaji wakiwa wanalisakata rumba uwanjani. Karibu sana, mi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, karibu. Leo tufungue kurasa nikakusimulie baadhi ya mambo matano ya ajabu yaliyowahi kutokea uwanjani. Mpira wa miguu bana una mambo mengi, tena mambo mengi sana. Mara nyingine unaweza kushangazwa zaidi na mambo ya ajabu yanayotokea viwanjani na kulazimika mechi kusimama kwa muda. Na mara nyingi huwa inatokea wachezaji wakiwa wanapambana kuzitafutia ushindi timu zao, jambo ambalo halijategemewa linatokea uwanjani na kuwaacha wachezaji wameduaa na mpira unasimama kabisa. Leo nimekuandalia listi ya mambo matano yasiyo ya kawaida yaliyowahi kusababisha mechi kusimama kwa muda. Nambari 5, ndege zisizo na rubani ambazo zinafahamika kama droni. Mwezi wa 10 wa mwaka 2015, katika mechi ya kufuzu kushiriki michuano ya Euro kati ya nchi ya Serbia na taifa la Albania, mechi ililazimika kusimama kwa muda kabla ya half time. Katika dakika ya 41 tu ya mchezo, kitu kisichotegemewa kutoka angani kilishuka huku kikiwaacha mdomo wazi mashabiki pamoja na wachezaji. Mwanzoni ilidhaniwa kuwa ni ndege wa porini, lakini hakuwa ndege isipokuwa ilikuwa ni droni iliyokuwa imefungwa bendera ya taifa la Albania. Hali hiyo iliamsha hisia kali kati ya hizo nchi mbili kutokana na maelewano yao ya kisiasa kuwa sio maelewano mazuri. Kitendo hicho kilipelekea UEFA kuzichunguza nchi hizo mbili, kwani kitendo hicho kilitafsiriwa kama kuleta siasa katika mpira wa miguu. Nambari 4, paka mweusi. Kuna wanaoamini kuwa paka mweusi ni ishara ya bahati mbaya, lakini pia kuna wanaoamini kwamba paka mweusi ni ishara ya nguvu za giza ama ishara ya uchawi. Katika mechi kati ya Heracles na FC Groningen alitokea paka uwanjani na refa akalazimika kusimamisha mchezo hadi paka huyo aondoke. Alifukuzwa na baadaye alikamatwa na kutolewa nje ya uwanja. Tukio hili liliwashangaza wengi kutokana na watu kuhusisha paka huyo na aina ya imani za kishirikina. Moja ya kati ya mambo ya kushangaza kabisa katika mpira wa miguu duniani ni tukio lililotokea katika uwanja wa Tottenham Hotspur unaojulikana kama White Hart Lane. Tukio hili lilitokea katika mechi ya UEFA Europa League kati ya timu ya Spurs na Partizan. Mchezo ulisimamishwa baada ya mashabiki watatu kuingia uwanjani, kila mmoja akakimbilia upande wake. Walivamia uwanja wakiwa wamevaa t-shirt zilizoandikwa Bass Buds, kampuni inayojulikana kwa kutengeneza headphone. Mashabiki wote watatu waliingia uwanjani na kwenda waliposimama wachezaji watatu wa Tottenham na kuanza kupiga hizo selfie, lakini baadaye wakaondoshwa na walinzi uwanjani hapo. Tukio hilo lilipoteza takribani dakika 10 za mchezo. Nambari 2 ni kijana wa kiume. Hili ni tukio la mtoto kuingia uwanjani, lilitokea miaka 1970 katika viwanja vya Manchester United Old Trafford, ambapo Manchester United walikuwa wanacheza. Na hii ilikuwa ni wakati ambapo krosi ilikuwa imepigwa kutoka upande wa kulia mwa uwanja na kupigwa kichwa. Kijana mmoja alitokea uwanjani na kupiga shuti kali licha ya kuwa hakulenga lango la kufunga goli. Lakini tukio hilo limekuwa ni kituko kikali zaidi kuwahi kutokea katika mpira wa miguu duniani. Tukio kama hilo pia lilitokea katika nchi ya South Africa kipindi ambacho Brazil ilishinda magoli 5-0, ambapo kijana mdogo aliingia uwanjani, lakini ilikuwa ni tofauti. Kijana wa kwanza alifurahiwa sana na wachezaji na aliweza kunyenyuliwa juu. Huyu wa pili wala hakuvibe na wachezaji. Nambari 1 ni kuku. Huko katika nchi ya Ureno, kuku aliingia uwanjani wakati wa Benfica wakicheza na wapinzani wao wakubwa wanaofahamika kama FC Porto. Mechi ilibidi isimame ili kuku huyo aweze kuondolewa uwanjani. Palitokea patashika kubwa sana. Walinzi wa hapo kiwanjani kukimbia huku na kule kumfukuza huyo kuku. Ikabidi mashabiki waambiwe kuwa kwa atakayeweza kumshika kuku huyo basi angepewa zawadi. Ndipo vurugu zikatokea mechi hiyo ilipomalizika kwa Benfica kupokea kichapo cha magoli 5-0 dhidi ya FC Porto. Basi hayo ni baadhi ya matukio ya kipekee ambayo yamewahi kutokea katika viwanja vya mpira wa miguu duniani Na mpaka leo yamebaki kama historia ya kipekee ambayo kamwe haijawahi kusahaulika. Karibu sana, mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Leo nimekuletea mambo ya ajabu matano yaliyowahi kusababisha mechi kusimama kipindi ambacho dakika 90 zikipambaniwa kuyapata matokeo kati ya mechi moja na wapinzani wao. Hii ni Bongo Star Media.